Ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwasili mkoani Kigoma, ambapo Simba wanaenda kutarajiwa kuingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa ligi kuu, mchezo wa Tanzania Bara, ambapo Simba wataenda kukaribishwa dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Simba hii leo wameweza kufanya safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea kule mkoani Kigoma, na mpaka hivi sasa wameshawasili na wako tayari kabisa kwenda kuwavaa Mashujaa, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuchezwa kwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Kiukweli mashabiki wa Simba kutoka hapa mkoani Kigoma wameweza kujitokeza kwa wingi kwelikweli. Lengo ni kuja kuwasapoti wachezaji wao na baadhi ya mashabiki wa Simba, huku wakiimba nyimbo na vigeregere kwa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa siku za hivi karibuni. Freddy Michael Koblani ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao walioweza kusajiliwa siku za hivi karibuni akitokea pale Green Eagles pale nchini Zambia, ambapo historia yake ama takwimu zake zinaonyesha kwa bora zaidi, na huku mchezaji mwingine Pa Jobe Omar naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walioweza kusajiliwa. Lakini mbali na hilo, Baba Kasari ni miongoni mwa wachezaji ambao nao pia wameweza kuwasili mkoani Kigoma na wapo tayari kabisa kwenda kuzitupa karata tatu katika mchezo huo wa ligi kuu Tanzania Bara, ambapo Simba wataenda kuwa wageni kukaribishwa dhidi ya Mashujaa. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwani wao Mashujaa wanasema kwamba wapo tayari kabisa kwenda kuwashangaza klabu ya Simba, huku wakiwa na matumaini kwenda kuzikusanya alama hizo tatu, ambao mchezo huo utaenda kuchezwa siku ya tarehe 3 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Lake Tanganyika. Baadhi ya wachezaji wengine ambao walioweza kuambatana kwenye msafara huo kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Kigoma ni baadhi ya wachezaji ambao walioweza kuachwa huko Dar es Salaam kutokana na mihangaiko ya hapa na pale ama kutokana na maradhi ya hapa na pale. Jana afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, msitu wa mwitu, ufalme wa mwituni hawa, aliweza kusema kwamba baadhi ya wachezaji wengine ambao hawakuweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huo ni sababu ya kuwa na maradhi ya red eyes, kutokana na maradhi ya kuumwa kwa macho. Lakini kwa hii leo ni wachezaji wote wameweza kuambatana na viongozi pamoja na benchi la ufundi likiwa limekamilika kwelikweli, huku kikosi hiko kikiongozwa na Abdul Haki Benchika pamoja na Suleiman Matola, kocha msaidizi wa kikosi hiko cha wana Lunyasi, wafalme wa mwituni hawa Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club, ambao siku za hivi karibuni, kesho kutwa, wataingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Huu ni mchezo wa kiporo, ulitakiwa uchezwe majuma kadhaa yaliyoweza kupita, lakini kutokana na sababu za hapa na pale, klabu ya Simba kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika umeenda kupelekea kwa mchezo huo kupelekwa mbali kweli kweli. Lakini bodi ya ligi kuu TPLB imeweza kuweka ratiba endelevu na kesho kutwa Simba wataingia dimbani kwenda kucheza na Mashujaa. Ni timu ya iliyoweza kupanda daraja msimu huu na ni timu ambayo ni sumbufu kweli kweli na ni miongoni mwa timu iliyokuwa na mashabiki wengi katika mkoa huu wa Kigoma, na hata ukitazama mechi zilizopita Kigoma imeweza kufurika endapo tu ikiwa inacheza Mashujaa. Lakini klabu ya Simba ni miongoni mwa timu zilizokuwa na mashabiki wengi katika taifa hili la Tanzania. Huenda ikawa siku ya tarehe 3 kukawa na mgawanyiko wa mashabiki wengine kuishabikia klabu ya Simba na mashabiki wengine kwenda kuishangilia klabu hiyo ya Mashujaa. Lakini tusubiri na tungoje kuona. Dakika 90 ndizo dakika sahihi za kwenda kushuhudia mtanange huo, nani ambaye ataichanga karata yake vizuri na kukusanya alama tatu tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini Freddy Michael ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa siku za hivi karibuni na amesema kwamba yuko tayari kabisa kwenda kuwaonesha watu mchezo wa jana dhidi ya Tembos Football Club kutoka pale mkoani Tabora. Hakuweza kupachika goli lakini aliweza kutoa assist ya goli kumpasia Luis Jose Miquissone, lakini mbali tu na hilo aliweza kuisaidia klabu yake ya Simba kwenda kupata ushindi wa magoli 4. Pajobe Omar ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wameweza kusajiliwa kwa msimu huu wakitokea pale nchini Gambia. Ni miongoni mwa wachezaji sumbufu kweli kweli, na jana ameweza kuipatia goli lake moja na kuiongoza ama kuiongezea faida ya goli moja klabu yake ya Simba. Lakini pia ukitazama kikosi tu cha Simba ambacho kimecheza siku ya jana, na imani kwamba kocha Abdulhaki Benchikha huenda ikawa ni kikosi ambacho aliweza kukiweka kutokana na mchezo wenyewe ulikuwa ni mchezo ambao wa kawaida, mchezo ambao ulikuwa hauna ushindani, na ndio maana baadhi ya wachezaji wake wengi aliweza kuwaweka benchi kutokana na kuwapa mapumziko. Lakini katika msafara huu wachezaji ambao waliotoka kule mkoani Dar es Salaam na kufika mkoani Kigoma, na imani ya kwamba ni wachezaji wengi walioweza kufika hapa na wako serious kweli kweli kwa alama hizi tatu, na wamesema kwamba wako tayari kabisa kwenda kuzichukua hizo alama tatu. Kumbuka kwamba Simba ameshuka mpaka nafasi ya tatu kutokana na nafasi ya pili kushikiliwa na Azam na huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Dar es Salaam Young African. Lakini kwa mchezo hiyo Simba yeye anahitaji kupata hizo alama tatu ili kujihakikishia na kurudi katika nafasi yake ama kujiweka sehemu nzuri zaidi kuelekea katika nafasi hiyo ama kukimbilia mbio ya kugombea Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba naye pia ni miongoni mwa timu ambayo inayoshiriki, lakini pia si tu kushiriki bali inahitaji kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba mpaka hivi sasa wako katika sehemu ambayo sio kawaida yao kuwepo katika nafasi hiyo ukienda kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kesho kutwa tarehe 3 Simba atakuwa mgeni katika uwanja wa Lake Tanganyika dhidi ya Mashujaa kwenda kuwakaribisha wafalme wa mwituni. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wataingia dimbani, na wao wamesema kwamba wageni njoeni muje kupata kile ambacho tulichoweza kuandalia. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayezichanga karata zake vizuri na nani ambaye atakuwa bora zaidi kwenye mchezo huo. Macho na masikio, tusubiri na tungoje kuona nani ambaye ataibuka na kuwa mbabe na kukusanya alama hizo tatu. Mimi naitwa Mpekuzi.com, to follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza ukatembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo, hata zikiwa za kiburudani. Hapa ndipo nyumbani kwako kwa ajili ya habari zote hizo. Bila shaka nenda pale kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali na taarifa mbalimbali, kusubscribe ili mwisho wa siku uweze kuenjoy na uburudike kile ambacho tunachokifanya. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja ya kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com na hii ni Sports Update ya Ink Media. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikiwasili mkoani Kigoma na wako tayari kabisa kwenda kuchuana ama kuvaana na klabu ya Mashujaa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Dakika 90 ndizo dakika sahihi. Nani ambaye atakayekusanya hizo alama tatu? Tusubiri na tungoje kuona.